Naitwa Bwana Mungaraza Flores Njugu, ni mkazi wa kata ya Mkuyuni. Mazingira ya mwaro wa Mswahili ambao kwenye kata ya Mkuyuni hayajakaa vizuri sana kwa sababu huu ni mwaro ambao unatoa huduma nyingi sana kwa wavuvi, lakini mazingira yake hayajalisha kwa sababu kwanza eneo ni dogo, mitumbwi inayokuja ikiwa na samaki maana yake inaishia majini zaidi. Kwa hiyo wale wanunuzi akina mama na watu wa kawaida wengine wanaonunua, maana yake wanalazimika kwenda ziwani kabisa kuingia kwenye maji, jambo ambalo ni hatarishi sana kwa afya za watu. Kwa hiyo ushauri wetu sisi tulikuwa tunajaribu kuomba kwamba kama inawezekana basi eneo hili lipanuliwe, kwa maana angalau kurahisisha jinsi gani wanavyoweza kugoa ile mitumbwi ikaja, ili wakina mama na watu wengine wasiwe wanaenda majini, kwa sababu maji haya kimsingi yanaweza yakawa na madhara mengi sana kwa afya za binadamu, especially kwenye swala zima la vichocho, fangasi, hasa kwa kina mama wanaoingia majini. Kwa hiyo wito wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanywa kazi kwa maana ya kuboresha eneo la mwaro ukawa mpana, ili wananchi waweze kupata huduma kwa mazingira ambayo ni sahihi.
Ahmadi Saidi, jina la utani wanaita Papa. Adha ni kubwa sana. Kwanza maji ni machafu sana, ni hatari kwa maradhi ya wananchi. Jambo la pili, tunaomba serikali iboreshe hapa, itoe mchanga, mitumbwi haifiki nchi kavu kabisa, inaishia mbali kwa sababu ya mchanga umekuwa mwingi sana. Ndio sababu wakina mama au wafanyabiashara wote wanapanda ziwani mpaka maji ya shingo.
Naishi Uwongwa Magharibi. Kwa kweli kwa mazingira haya ni hatarishi sana, maana tunapoingia humu kwenye maji marefu tunajikuta kuna muda mwingine tunabanwa na ile mitumbwi inapokuja, inakuja kwa kasi bila kujua, tunajikuta tumebanwa, na tukishabanwa hivyo tunaumia. Kuna wengine wajawazito wanajikuta wanaumia, wengine wanapoteza maisha. Isitoshe tunapata changamoto ngumu, maana yale maji ni machafu, tunapata UTI sugu, magonjwa mengi, maana kuna wengine wanaoingia wana magonjwa sugu. Ndio hivyo unavyoingia na wewe ambao hauna, unajikuta umepata.
Kwa jina naitwa Suzana Celestini Kiratu, naishi mtaa Nyakurunduma, kata ya Mkuyuni. Kwa kweli tunapoingia majini ni basi tu maji yanatuathiri sana, maana tunavyoingia tunaingia mpaka sehemu za asili yanatuingilia hayo maji, tunapata fangasi, tunapata kichocho, UTI. Na UTI mnajua ni gonjwa sugu ambalo linaambukizana. Kwa kweli kama mimi naona linatuathiri sana. Naiomba serikali kwa kweli tusaidie, itufanyie mpango wa kutusogezea, wawaambie wavuvi wao wanasogea na injini tunasogea, ili tusiwe tunaingia maji kina kirefu. Maana tunavyoingia kwenye maji, mwanamke unakutwa uko kwenye siku zako, mtu anaingia yuko hali hiyo, na wewe unapoingia unabeba hata magonjwa ya mwenzio. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, wavuvi wawaambie wasogeze mitumbwi, tusiwe tunaingia maji kina kirefu.